Uu, mimi jana nilikuwa airport. Jana hey, nimeenda the new slave trade yenye iko na wacha nikwambie, watu wanahama hapa, wenye wamebaki tu ni mimi na wewe, na mimi nimeshangaa sijui kama ni human trafficking legal. He. Mimi nimeshangaa, nimeona wale watu wote tunauza mashamba sasa wamekuwa agent wa kupeleka watu nje. Watu wengi wenye walikuwa journalist, wengine wenye walikuwa influencers, sasa wote wanafanya kazi ya kupeleka watu nje. Hata mimi ninaanza kakazi kangu kidogo tu kakupeleka watu nje, na wacha nikwambie, napeleka watu nje. Hata mimi mtu mwenye ako na connection ya vyenye kunaendagwa na huko nje, tafadhali aniambie. Wacha nikwambie kitu. Watu kumeisha na huko kumeisha. Sasa wewe ndiye tu umebaki hapa na mimi. Sasa ile kitu iko, hakuna kitu inaumaga mtu kama uko 30 years, 40 years, that means mzazi wako ako 60, ako 70. Na saa hiyo naye ndio unamuacha wakati ako na ile tudawa ya pressure, ako na tudawa ya kuumwa miguu, naye ndiye huyo kiguna jia, unatoka kwa nchi yenyu unaenda. Mimi najua mtu hakuna mwenye anaenda kwa kutaka. Na wacha nikwambie hakuna kitu painful kama kuacha watoto wako halafu urudi hapa kama watoto wako wamenini, watoto wako wamekuwa wazee ama kitu ya aina hiyo. Unaachia watoto wako, manti yako, kitu yenye watu wenye haujui vyenye wehe utakuta mtoto wako akiwa. Najua ni uchungu, ni uchungu. Tafadhali naomba aje, tuamkeni tufanye kitu, tuamkeni tufanye kitu. Serikali yetu tukufu tunaipenda sana, kumedhuka, tutabaki peke yetu. Sasa mimi ile kitu naomba tafadhali watu wakuwe nini, tupende nchi yetu hata kama tunahama na tukienda, tusiende na huko tena tusahau ni kukaa na huku. Na wenye mmeenda, sisi tunawatakia mema. Na mimi hata mimi saa hii mtu mwenye ako na connection ya kuanza agency aniitie, sababu hiyo ndio ile kazi yenye imebaki. Tafadhali nawaomba mwenye mmeenda, sababu nilikuwa airport nikakuta ni karibu Kenya ikuwe mahame. Tumewatakia mazuri na Mungu awajalie mvune chenye mtapanda. Mbarikiwe sana.